Ni aje mtazamaji wa Big Talent TZ, karibu tena kwenye chaneli yako hii kuendelea kupata dondoo za teknolojia, masuala ya applications, YouTube pamoja na masuala ya kuedit. Leo kwenye upande wa simu nataka nikuelekeze mtazamaji, umeona jinsi hii simu yangu ninavyo scroll sehemu hapa ya home screen, kuna applications nyingi ambazo unaziona hapa. Hizi applications unaweza ukaziweka wewe mwenyewe kupitia home screen au zinaweza zikakaa zenyewe kwa kuacha setting ambayo imekuja na simu. Inaweza ikaruhusu hizi application kukaa katika home screen zenyewe, na baadhi ya applications huwa zinakaa kama notification kwenye upande wa quick setting. Kwa hiyo inaweza ikawa inaleta ghasia pindi ambapo unakuwa unashusha quick setting ili kubonyeza application yako, na huwa zingine zinachukua space kubwa pindi ambapo zinakuwa zinajiruhusu zenyewe kukaa katika home screen. So nataka nikuelekeze jinsi gani unaweza ukazuia application kujiruhusu kukaa yenyewe katika home screen na ikakupunguzia hizo ghasia ambazo nakuelekeza, ambazo zinaweza zikakaa kwenye notification bar hapo juu au katika home screen. Twende moja kwa moja nikuelekeze jinsi gani unaweza ukatoa hiyo setting. Ingia katika simu yako sehemu ya menu, kisha tafuta settings, bonyeza. Baada ya kuingia settings, tafuta sehemu ambayo imeandikwa display, bonyeza. Ukishaingia display utashuka kidogo chini, shuka, utatafuta sehemu ambayo imeandikwa home screen, bonyeza hapo. Baada ya kuingia home screen, miongoni mwa hizo settings hapo utaona sehemu ambayo imeandikwa add apps to home screen, na chini yake katika hayo maandishi ambayo yanaelekeza hiyo setting utaona imeandikwa add apps to the home screen automatically when they are first downloaded from Play Store. Kwa hiyo inamaanisha apps ambayo umeitoa Play Store basi inaweza ikaja moja kwa moja katika home screen pasipo na mwenyewe kuiruhusu ikae hapo. Kwa hiyo inaweza ikajifungua, inaweza ikawa ina disturb. Kwa hiyo utakapokuwa umeweka off eneo hili hapa, utabonyeza hapo sehemu ambayo imejiruhusu ukaweka off, basi utakuwa umezuia hizo apps ambazo unazidownload kutoka Play Store zisiwe zinajifungua zenyewe automatically katika home screen ya simu yako, unaweza ukazuia baadhi ya hizo disturbing. Yes, nadhani nimekufundisha mtazamaji siku ya leo. Kama wewe pia setting hii umeiacha, basi unaweza ukaenda ukaiturn off ili kuzuia app isiwe ina display katika home screen automatically. Naitwa Salumu, unaweza kuniita Salu the Genius, unaweza kuniita Salu.White ukipenda. Endelea kufuatilia Big Talent kwa kujifunza vitu vingi, usiache kusubscribe. Tukutane tena hapo baadaye ili kuendelea kupata content kama hizi. Endelea kuenjoy.